Kayole, Kayole hoye, Kayole hoye! Sasa tumefika. Last week mlisikia nilitangaza kuwa nasimama kiti cha ugavana katika mji wa Nairobi, na sasa leo nimeamua kutembelea mji wa Kayole ambapo tuko katika kiwanja cha Jacaranda. Jacaranda hoye! Watu wa Kayole namna gani? Si tuko pamoja? Sasa nimekuja Kayole na naomba kura munipigie kwa wingi. Mwaka ni wa 2027 na chama kinaitwa Udmuda. Udmuda tuko na manifesto na mambo mazuri ambayo yataweza kubadilisha sio Kayole tu bali Nairobi nzima. Lakini leo niko na mambo matatu ambayo nataka kuahidi ya kwamba ninapoingia katika hiki kiti na ninapoingia katika ofisi hii, mambo ambayo nitayafanya hapa Kayole ni mambo matatu, na jambo la kwanza ni kuanzia na hili jambo la bangi. Nimekuja kugundua ya kwamba Kayole watu wanavuta bangi sana, na ndio wameconfuse serikali, wameita jina nimesikia wanaita ati Kindukulu. Sasa hiyo jina inaitwa Kindukulu, wanapoita hivyo watu hawajui wanaongelelea nini, kumbe Kindukulu ndio bangi. Sasa tumeweka mikakati, na ninapoingia katika kiti hiki, ninapoingia katika ofisini, jambo ambalo nitafanya ni kuhakikisha kwamba tumemaliza mambo ya bangi katika mji wa Kayole, kwa sababu vijana wanaivuta na watoto wanaivuta na wamama pia wameingia katika bangi, wanaikula kwa sekta tofauti tofauti. Kama juzi nimeshangaa, naenda kwa hoteli napata pia kumbe wameweka tugali na kindukulu na ni 150 inapikwa na wanaikaranga vizuri kama vile unakaranga tusukuma, kama vile mnakaranganga seveve, kama vile mnakaranga tumboga yoyote ile. Wamekaranga na nyanya wameweka mzuri na wanaikula kama sukuma. Unapata wengine wameisiaga na wanaiweka kwa uji, wanapea watoto wanakula. Na usishangae, ndio nilikuwa nashangaa naona watoto wadogo anakuangalia na anakuona ni kama mko watu wawili, kumbe ni bangi. Sasa mimi ninapoingia katika ofisini, jambo la kwanza ambalo nitatoa katika mji wa Kayole ni jambo la bangi. Nitahakikisha kwamba vijana wetu hawapotelei katika bangi tena. Na jambo la pili ambalo nitalifanya na ambalo pia linakuwa supported na bangi, jambo la pili nitahakikisha kwamba wizi umeisha Kayole, kwa sababu unapotembea huko nje ukitaja tu ya kwamba unaishi Kayole, watu wanakuogopa kwa sababu wanajua kwamba Kayole ni mji ambao umejaa wezi. Kuna cases ambazo nimeletewa tatu ambazo nimeshangaa sana. Kuna jamaa mmoja anakuja ananieleza ya kwamba alikuwa amesimama anazungumza na simu, mtu akamfikia akamwambia kwamba fanya haraka ulete hiyo simu hapa, ongea haraka haraka. Yaani unaongea na simu na kumbe sio yako. Sasa jamaa alipomaliza kuongea akatoa lines na wajamaa wakachukua simu na wakaenda naye. Mwingine naye alikuwa amekuja huku kutembea, ametoka sehemu za Umoja. Alipokuja huku anaingia kwa nyumba akiacha viatu, watu wanaiba kiatu kimoja wanaacha kingine. Sasa wizi ya madharau kama hii, hii ni wizi ya aina gani? Sasa tumeweka mikakati ambayo tukiingia kwa ofisi tutarecruit vijana ambao wanafikiria kama wezi, kwa sababu dawa ya moto ni moto. Na ndiposa tumalizane na hili jambo la wizi, lazima tukue na vijana ambao pia wanafikiria kama wezi. Tutarecruit vijana ambao kazi yao itakuwa ni kuibia wezi. Sasa wanapokuwa huko nje wakipanga kuiba, na sisi pia vijana wetu wanaenda ku counter attack na wanawanyang'anya zile vitu ambazo wameiba, wanapeleka police station, na pia wanawashika na kuwapeleka kwa serikali ili wakapate kufungwa na vitu ambavyo wameiba. Tunawaita mwende kwa police station, kama umeibiwa unaenda kule, mtakuwa mnapata vitu zenu kule, kama ziko kule zimeletwa na vijana wetu ambao watakuwa pia wanaenda kuibia, hasa vijana ambao ni wezi katika mji huu. Sasa kwa sababu dawa ya moto ni moto, tutarecruit vijana ambao pia nao kazi yao ni kuibia wezi ambao wanawasumbua katika mji huu. Na tumekuja kugundua ya kwamba bangi vile nimewazungumzia ndio inawafanya. Sasa kitu ambacho tutafanya cha tatu, jambo la tatu ambalo litalifanya katika mji huu wa Kayole, tunataka kuleta butchers za kuuza nyama ya punda, kwa sababu nyama ya punda ni nyama ambayo ni mzuri.
Nimekuja kugundua juzi juzi, mimi mwenyewe nimefanya example. Nilipokula hiyo nyama niliona ni kama nasikia kubebabeba tu vitu, nikapata nguvu. Sasa vijana wetu ambao walikuwa wamepotelea kwa wizi watakuwa wanakula nyama hii na wanaenda kubeba vitu kule nyanya, wanabebea wamama wetu ambao wanauza hapa nyanya, wanauza sukuma, wanauza maembe. Wanaona mnasumbuka sana kubebewa hivi vitu kutoka marikiti mpaka hapa. Sasa hawa vijana tutawaconvert kutoka kwa wizi, na hao ndio tutakuwa tunatumia. Wakimaliza kukula nyama ya punda na wanapata hiyo nguvu, watakuwa wanaenda kule marikiti na kubeba hizo vitu na kuwaletea hapa. Sasa nitakuwa nimesuluhisha mambo ya kuvuta bangi itakuwa imeisha, mambo ya wizi itakuwa imeisha, na sasa hawa vijana watakuwa useful, ambapo watakuwa wanaenda kubeba hizo mali wakiwaletea hapa. Wananchi hoye, Kayole hoye! Sasa haya mambo munipatie kura na mtaona nimehakikisha ya kwamba haya mambo tumeyamaliza katika mji huu wa Kayole, ili tuende mbele kama nchi na mji huu pia upate kuendelea, watu wapate kufanya kazi vizuri. Si namna hiyo? Si namna hiyo bwana? Si namna hiyo watu wa Kayole? Si hapo tumeelewana? Sasa jambo ambalo mtafanya ni msisahau kunipigia kura, na chama ni chetu, ni chama cha UDMUDA, mwaka ni mwaka 2027. Tuko pamoja.